Watu ambao watakustopisha, kuna watu ambao watakwambia uwezi, kuna watu ambao watakwambia hujui pia, but usikate tamaa, we kubali tu, mwisho wa siku mambo yatakuwa poa.
Okay. Sawa. Labda la mwisho mwisho nisikucheleweshe sana. Comment zimekuwa nyingi sana kwa sababu tunamficha mwanao haonekani, unamficha sura.
Simfichi. Jamaa, leo nilikuwa naye Sinza, tunazurura.
Aha.
Juzi nimeenda naye supermarket mgongoni.
Kweli?
Ah, kweli ina maana hamnioni au?
Okay.
Juzi nimeenda naye supermarket, nimebeba mgongoni mwanzo mwisho. Sijavaa kofia, sijavaa barakoa, sijavaa miwani na yeye sijamvalisha chochote.
Kweli? Hey.
Kesho nitawapigia, kesho Jumapili tutoka kanisani nitawapigia.
Hapo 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 watu wanasema tunamficha eti kwa sababu ni mtoto wa, umepata mtoto huyo na star mkubwa sana Tanzania, na wengi wanahisi labda Diamond au ni mfanyabiashara au ni mtu ambaye ni nani baba wa mtoto mpaka wameweza kumficha mtoto kwa kiasi hicho? Nini kiko nyuma ya pazia?
Nasikia mziki wameanza kucheza eh?
Ah, jamani, baba mtoto anafananaje vile?
Tuingieni ndani. Tuingieni ndani jamani. Tuingieni ndani.
Anafanana na mtoto eh?
Muda umeshafika.
Hivi ni kwa nini Karen hupendi kumintroduce baba mtoto wako?
Eh.
Kuna tatizo gani?
Ah. Siwezi kuongea chochote mpaka mwanasheria wangu atakapofika jamani.
Eh, hata na mtoto.
Ina maana labda.
Hivi vitu ni vizito, sio vyepesi kama vinavyoonekana.
Ah.
So sina mamlaka ya kuongea hususan kuhusu hivyo.
Sawa.
But muda ukifika kila kitu kitakuwa.
Okay.
Yeah.
Basi tuchukue, asante.
Nashukuru sana.